Kamanda Jeffrey, nikianza kwako, Ahmed Ally katika mazungumzo ambayo amebainisha hapa, amebainisha kwamba katika mchezo wa dabi uliopita dhidi ya Young Africans, endapo haki ingetendeka, basi ule mchezo wa Simba wangeibuka na ushindi, na huku akibainisha kabisa kwamba yeye haoni kwamba Yanga ni bora kihivyo, kama vile ambavyo ninyi wachambuzi, sisi watangazaji tunabainisha. Karibu sana Kamanda Jeffrey.
No, kwa mimi sikubaliani naye anaposema kwamba haioni Yanga kuwa ni bora, unless atuambie kwamba muktadha ambao ameusimamia ni kusema kwamba Yanga sio bora sana kuwazidi wao kama ambavyo inasemwa.
Naam. Ndio. Naam.
Sijui kama umeielewa hiyo kauli.
Na ndio hoja ya msingi hiyo.
Sasa unajua kuna tofauti na mtu mwingine anaweza kukwambia hawa Yanga bwana hamna kitu bwana, wametubahatisha tu, akaishia hapo.
Naam. Yaani yeye akiweka katika uzani anaona kabisa kwamba hao mnaosema ni bora wakikutana na sisi Simba ama na sisi Simba tukijipima tuna kama hakuna umbali mrefu.
Alafu yani tofauti sio kubwa, to be quite honest, lakini sasa ndio tofauti bado.
Naam, naam. Naam.
Umeelewa? Yani regardless inaweza ikawa ni tofauti ya point, inaweza ikawa ni tofauti ya nusu asilimia, lakini ni tofauti.
Naam.
Lakini he is right anaposema kwamba hawana ubora mkubwa sana kulinganisha na wao kama Simba. As things stand, Simba bado wana individuals, bado wanaendelea kuijenga timu. Lakini ukiangalia dabi mbili hizi ambazo tumeziona hivi karibuni na nadhani zimekuja ndani ya kipindi cha muda mfupi, unagundua kwamba Simba wana close gap dhidi ya Yanga na wanaelekea pazuri.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yani wamebakiza labda signings za wachezaji wawili watatu ili kustabilize kikosi chao, na maybe kutoka hapo iwe ni swala la kuongeza depth, kwa sababu sasa hivi Yanga wana depth ya kutosha. Umeona kwa mfano kwenye mechi ya jana ambavyo wanaingia bila baadhi ya wachezaji wao wa kikosi cha kwanza na hawapati changamoto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama ni muktadha huo ambao wanausimamia, yes, yuko sahihi.
Na kwenye dabi katika hali ya kawaida tumeizungumza sana, lakini yeye leo ndio amesikika Ahmed Ally akibainisha kwa kuambia kwamba kama haki ingetendeka kwenye dabi ya Kariakoo basi mambo yangekuwa tofauti na hiki ambacho kimechukua nafasi.
Yeah, unajua Mkai, sababu kwa nini waamuzi wanalalamikiwa ni kwamba waamuzi unajua wanaweza wakatoa ladha hata kwenye ushindi.
Naam.
Kwa sababu kama kila mtu ameona kabisa kwamba bana Kayoko alinyima Simba penalty tatu za wazi, foul yenyewe ambayo labda ilisababisha goli ilikuwa na mushkeli kidogo, labda referee mwingine angeamua kwamba ni foul ambayo inaelekezwa Yanga kwa sababu with benefit ya replay iko hivyo. Kwa hiyo haukuwa ushindi ambao unaweza ukajipiga kifua kwamba bwana tumemdominate mpinzani, na kama kuna matukio ya referee, hiyo ndio sababu kwa nini watu wanawalalamikia waamuzi, kwa sababu mtu anataka ushinde katika mazingira ambayo ni fair.
Yeah.
Hata ukimwambia mpinzani wako kwamba bana wewe mimi huna cha kuniambia, na ni kweli anakaa kimya, hana cha kukwambia. Lakini sasa hivi shabiki wa Simba akitambiwa na shabiki wa Yanga kwamba bwana tumewafunga, shabiki wa Simba ribato yake nyepesi tu ni kwamba bana light sisi tungepewa walau penalty mbili kati ya zile tatu, you never know, labda tungefunga sisi magoli mawili, lakini maybe kama ili isinge kuwa awarded kuwa free kick, tusingekuwa hapa tunazungumza kipigo, labda tungekuwa tunazungumzia mechi ambayo imeisha sare. Kwa hiyo waamuzi wakati mwingine wanaondoa ladha kwa timu ambayo imeshinda, even though kwenye masuala ya utani wa jadi mashabiki wa Yanga hawatajali sana kuhusu mwamuzi, wao wanajali kwamba wameshinda basi, na iko hivyo.
Yeah. Okay, sawa sawa. Huyo ni Kamanda Jeffrey akibainisha katika hilo. Evans, nikija kwako, Simba wao wakibainisha kabisa kwamba wanajiona bado wapo katika mstari ambao ni sahihi, na ndio maana nimechagiza hapo kwamba ile kauli ya ubaya ubwela mnaiona kabisa kwamba bado ina nguvu ama imefifia. Ahmed Ally anakuambia kwamba kauli hiyo bado ina nguvu na bado wana fikra hazijafutika za kutoa ubingwa, na kama wamezidiwa alama wao wanaamini kwamba hilo ni tatizo, lakini wana uwezo wa kufanya kile ambacho wamedhamiria msimu huu. Unaiona Simba katika mstari mnyoofu katika mbio za ubingwa. Ni mapema sana, lakini lazima tuangalie na wale wawili hawa.
Yes, ni mapema.
Hawa ni wawili hawa. Mazungumza wale wawili wale ambao ni Simba na Yanga, hawa wawili hawa. Mimi kwa msimu huu naona ndio wana ushindani mkubwa sana ukiachana na Singida Black Stars,
Wenye mpira wao.
Fountain Gate ambao wanafanya vizuri, Azam FC,
Ni kweli Fountain Gate hivi sasa unaweza ukawapa nao asilimia zao kama wataendelea hivi hivi hiki wanachokifanya, sije ikawa ni nguvu ya soda tu alafu wakapoteana mbeleni huko, lakini wanaonekana dhamira ya dhati wanayo kabisa kabisa, lakini bado Simba hujawatoa katika mbio za ubingwa Evans.
hichi wanachokifanya bado sijawatoa, na mimi nimekuwa nazungumza hapa kila siku.
Naam.
Kama target yao ilikuwa ni kumfunga Young Africans alafu basi nawaelewa, ila kama target yao ilikuwa ni ubingwa, kufungwa na Young Africans haiondoi vision ya nyie mnahitaji nini msimu huu. Na kinachonipa hiyo guarantee ni kwa sababu wao bado wako kwenye ujenzi wa timu yao, ila haiwaondoi kwenye ushindani. Yani tunatengeneza timu, ila sio sababu ya sisi kuondoka kwenye mbio za ushindani, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana quality kuliko hata hivi vilabu vingine ambavyo vina wachezaji wana zaidi ya miaka 3 wanacheza hapo hapo. Quality ambayo sisi tuko nayo wao hawana, na kuna ile fear factor, hii ni Simba. Yani unaweza ukawa huna timu nzuri, ila hii ni Simba, lazima unayecheza naye ahofie hicho kitu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wapo.
Kwani timu pinzani hizi ambazo ni za madaraja ya kati ukizifuatilia zinaiogopa Simba?
Kwa ukubwa wa jina la Simba kwenye mpira wa Tanzania iko hivyo, ila kwenye kinachopatikana uwanjani huenda watu wasiwe na uoga huo tena, kwa sababu wanajua ni timu ambayo iko kwenye matengenezo, kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, tunaweza kubato nao, ila ikifika ile hatua ni ya tunasema ni individual brilliance za wachezaji, unaona wao wanapata hiyo faida zaidi.
Naam.
Yani tukiruhusu mtu kama Jean Chazawa afanye anachokitaka, asicheze kwenye mfumo wa mwalimu, ana madhara. Tunazungumza Mutale, umpe hiyo free role ya kufanya anachokihitaji, atakudhuru. Na mzungumza Ateba atakudhuru. Ni watu ambao hawahitaji mambo mengi zaidi kukupa kitu kitokee, ila kinachofanyika ni wao wanatengeneza system ambayo itawafanya wacheze muda mrefu. Yani ukiondoa hizi performance za mtu mmoja mmoja, tunahitaji performance ya timu nzima, kwamba hata ikitokea siku hayupo uwanjani, atakayekuja ana fit. Leo tunaizungumza Young Africans kwenye mchezo wa jana, kuna mabadiliko zaidi ya watu watano, ila bado unaona timu imekaa vile vile ambavyo inatakiwa kuwa, ni kwa sababu tayari wao timu ilishatengenezwa.
Yeah.
Ukiondoa zile performance za mtu mmoja mmoja, tunaizungumza ile teamwork inaonekana kwa upande wa Young Africans, na ndio kitu ambacho Simba wanakihitaji kwa sasa. Timu yao wanaitengeneza kwenye njia nzuri. Ukiangalia kwenye mechi za pre-season ambazo watu hawakupata nafasi ya kuziona, tunakuja kwenye michezo aliyocheza ya ngao ya jamii, mpaka leo tunavyozungumza unaiona picha ya Simba ni kitu gani wanakihitaji.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.